Chini ya miaka 5. Kwa mapitio haya, mkoa wa Iringa umeonyeshwa kuwa na kiwango kikubwa cha udumavu kuliko mikoa yote 26 nchini Tanzania. Mkoa umekuwa ukitekeleza kwa ufanisi mkataba wa lishe kuanzia mwaka 2018 hadi sasa, ambapo ufanisi wa viashiria vya mkataba umekuwa ukiongezeka kila mwaka na kufanya mkoa kupewa tuzo ya utekelezaji mzuri. Licha ya ufanisi huo wa utekelezaji wa mkataba wa lishe na mkoa wa Iringa kuwa miongoni mwa mikoa inayojulikana kwa uzalishaji mkubwa wa vyakula vya aina mbalimbali, bado kiwango cha udumavu kimeendelea kuwa juu. Kutokana na hali hii, mkoa umelazimika kuweka mikakati thabiti kutokomeza hali hii ya udumavu. Ndugu wajumbe, mkoa umefanya uchambuzi yakinifu wa viashiria vya kuandaa mpango kazi wa muda mfupi ambao unalenga kupata mpango mkakati endelevu wa kukabiliana na udumavu ambao utazingatia njia za kuhusisha masuala ya lishe, huduma ya afya, elimu, kilimo, mifugo na uvuvi, ustawi wa jamii na ushirikishwaji wa jamii kwa ujumla wake. Mpango mkakati huo unalenga kushughulikia upekee wa tatizo la udumavu katika mkoa kwa njia za muda mrefu na endelevu. Ili kuandaa mpango mkakati unatekelezeka na wenye matokeo, mkoa umepanga kufanya kampeni maalum ya kutathmini hali ya lishe kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5, kutambua watoto wote wenye changamoto za lishe na uelewa wa wazazi na walezi watoto hao kuhusu kanuni za lishe ili kupata hali halisi ya visababishi vya lishe duni kwa watoto hao. Kampeni hiyo inatarajia kufanyika kuanzia leo tarehe 12 hadi tarehe 15 Juni katika vituo vyote vya kutolea huduma ya afya na katika vituo vinavyotoa huduma za mkoba vilivyoainishwa. Ndugu wajumbe, kampeni hii ina lengo la kupima watoto 259,204 wenye umri chini ya miaka 5. Changanuo walengwa kwa kila halmashauri ni kama ifuatavyo: Halmashauri ya wilaya ya Iringa watoto 68,479, Halmashauri ya manispaa ya Iringa watoto 44,197, Halmashauri ya wilaya ya Kilolo watoto 57,143, Halmashauri ya mji Mafinga watoto 26,658 na halmashauri ya wilaya ya Mufindi watoto 62,727. Ndugu wajumbe, kutokana na zoezi hili muhimu katika mkoa wetu na taifa letu, sisi kama afya ya msingi ya mkoa tuna majukumu yafuatayo. Moja, kutoa hamasa kwa jamii ili wazazi au walezi wajitokeze kwa wingi kupeleka watoto katika vituo vilivyoainishwa kupitia majukwaa mbalimbali na taasisi zinazofanya kazi ikiwemo vituo vya redio, nyumba za ibada, masoko, mashuleni na kadhalika. Mbili, kutoa taarifa za utekelezaji wa kampeni katika ngazi mbalimbali na kusimamia shughuli zote za kampeni katika maeneo yetu. Tatu, kuhakikisha halmashauri zote zinafikia malengo ili mkoa kwa ujumla wake kufikia malengo ya kampeni kwa kutumia mbinu mbalimbali za uhamasishaji. Kuwasiliana na kushirikiana na wadau mbalimbali katika maeneo yetu kuhusu namna bora kuhamasisha na kuifikia jamii pamoja na kuzifikisha timu za watendaji katika maeneo yaliyopangwa. Kukanusha upotoshaji wowote unaoweza kujitokeza katika jamii kuhusu kampeni hii. Natumaini tutashiriki kikamilifu katika kikao hiki na tuwe huru kuchangia hoja ili kufanikisha kampeni hii katika mkoa wetu. Baada ya kusema hayo, sasa machache natamka rasmi kwamba kikao chetu cha kamati ya afya ya msingi ya mkoa wa Iringa kuhusu kampeni maalum ya kutathmini hali ya lishe kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kimefunguliwa.